Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana tena katika mikutano yetu hii ya kawaida ya kila mwisho wa mwezi, ambapo tunapata fursa ya kuzungumza mambo mbalimbali katika nchi yetu. Mwezi huu bahati mbaya tumeshindwa kufanya mwisho wa mwezi kama inavyotakiwa, lakini hatujachelewa sana, maana leo ni tarehe 2 tu tumeweza kukutana ili kubadilishana mawazo. Sasa kama mlivyoelezwa, leo tuna utaratibu tofauti kidogo, kwamba nitapenda nitumie fursa nitoe maelezo mawili matatu kabla hatujatoa nafasi ya kuulizwa maswali. Na kwa nini nafanya hivi? Mtakumbuka kipindi kilichopita kulikuwa kuna maneno yaliyosemwa na viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali vya siasa kuhusu mambo mbalimbali katika nchi yetu. Na mimi nilikwambieni kwamba sioni kama ni busara kujibu kila kinachosemwa na mtu huko nje. Lakini maneno yale yameendelea kusemwa, na nadhani lengo ni kuyasema mara nyingi ili yaonekane kama ndio ukweli. Kwa hivyo nimeona kuna umuhimu wa mimi kutolea tamko mambo hayo yanayosemwa ili kuweza kuweka rekodi sawa sawa. Mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa sasa hivi na ndio mijadala katika magrupu haya ya mitandao ya kijamii, na kama serikali tusipoyatolea ufafanuzi, maana yake hayo yanayozungumzwa yanaweza yakaonekana ndio ukweli. Sasa leo mnipe nafasi niyatolee ufafanuzi baadhi ya mambo yanayozungumzwa na ambayo tumeyasikia mara kwa mara yanaendelea kujitokeza. Naomba nianze na swala la ukodishwaji wa visiwa vidogo vidogo. Hili limekuwa katika gumzo sana, na kila nikitizama naona upotoshwaji wa makusudi. Kwa hivyo leo nimeona ni busara niseme machache kuhusu swala la ukodishwaji wa visiwa vidogo. Ieleweke kwamba serikali ya awamu ya 8 sio iliyoanza kukodisha visiwa. Nyinyi waandishi ni mashahidi. Kisiwa cha Mnemba wamebakiza miaka miwili kumaliza mkataba wao wa miaka 33. Imebaki miaka miwili. Maana yake visiwa vimeanza kukodishwa siku nyingi sana. Miaka 30 imepita toka visiwa vimeanza kukodishwa. Mnemba imekodishwa miaka mingi iliyopita. Lakini si Mnemba tu. Kisiwa cha Bawe kimekodishwa siku nyingi zilizopita. Kisiwa cha Prison Island kimekodishwa muda mrefu uliopita. Kisiwa cha Chapwani kimekodishwa. Kuna visiwa kadha wa kadha vimekodishwa muda mrefu uliopita. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 8 sio iliyoanza kukodisha visiwa. Sisi tumebadilisha utaratibu tu wa ukodishwaji. Kivipi? Moja, unapokodisha kisiwa lazima kwanza utizame serikali inapata nini, nini faida kwa jamii. Kwa hivyo sisi tumesema visiwa vinavyotuzunguka vidogo vidogo idadi yake viko 52. Leo tunapozungumza, kila sehemu ya kisiwa kikubwa hiki cha Unguja kimejaa, wanakuja wawekezaji wengi sana, wanataka kuendelea kujenga mahoteli. Ardhi ya fukwe haipo tena, kila sehemu ya fukwe imeshashikwa. Aidha kuna mtu kashajenga au kuna sehemu hajajenga lakini kuna mwenyewe. Kwa hiyo tulichosema ni nini? Tuangalie fursa nyingine zilizokuwepo. Na tukaona kuna fursa katika visiwa ambavyo vimezunguka, ni visiwa vizuri ambavyo mtu anaweza akawekeza vizuri, lakini tukasema safari hii tubadilishe utaratibu, kuwe kuna mambo matatu makubwa.
La kwanza, mtu akitaka kukodi kisiwa aiambie serikali atatoa nini mwanzo. Lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni kwamba kama kuna mambo ambayo serikali inabidi iyafanye, tuwe tuna fedha za kufanya. Kuna baadhi ya visiwa vinatumika na wavuvi, kuna baadhi ya visiwa vina mambo kadha wa kadha ambapo zile fedha zitakazotangulizwa zitatusaidia kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi wale ambao wanatumia sasa. Lakini la pili, tukaambizana, ipo tabia ya watu kuchukua visiwa halafu wanaweka kitu kidogo sana. Hicho ndio kilichotokea katika visiwa kadhaa ambavyo vilikodishwa siku za nyuma. Ule uwekezaji unaofanywa mdogo hausaidii nchi, hausaidii nchi hata kidogo, kwa sababu yani kodi inayopatikana pale ni ndogo mno, na watalii wanaokuja ni wachache mno, kwa sababu hakuna uwekezaji wa maana uliofanyika. Kwa hiyo tukasema mtu akitaka kisiwa atuambie ataweka kiasi gani katika visiwa, ili tuweze kujua nani ni mwekezaji kikweli kweli. Lakini la tatu, juu ya kodi ya vile visiwa, ile lease ya kodi, siku za nyuma ilikuwa ni $1,000 kwa hekta kwa mwaka. Kasema hiyo haipatii pato la kutosha serikali. Sasa hivi unaweza ukawa una kisiwa kidogo lakini kizuri sana, tuweke kiwango kutegemea na uzuri wa kile kisiwa, sio kutegemea na ukubwa, ili tuweze kupata pato la kutosha kwa ajili ya serikali. Kwa hiyo hayo ndiyo yalifanyika. Sasa nini kimetokea? Awamu ya kwanza vilitangazwa visiwa 10, na nafurahi kusema kwamba katika visiwa hivyo 10 tumepata wawekezaji wa maana kabisa. Kisiwa kwa mfano, nitoe mifano tu. Kisiwa cha Bawe, mtaji utakaowekezwa ni dola milioni 30. Nyinyi mnafahamu kuna nini sasa hivi pale Bawe. Lakini huyo ambaye anakuja kuwekeza anatanguliza kwa serikali dola milioni 2.5. Huu ndio uwekezaji tunaozungumza. Na navyo vyote 10 hapa. Nisingependa kuchukua muda mwingi kuvisoma vyote. Hii orodha itatolewa. Hakuna ambacho serikali inaficha, na uwazi ulifanyika kwa sababu visiwa hivi vilitangazwa kimataifa. Yoyote anayetaka atuambie tu mambo matatu: utatanguliza kiasi gani, utawekeza kiasi gani, na uko tayari kulipa kodi tutakayokuwekea kila mwaka. Basi ilikuwa ndio masharti hayo matatu. Kwa hiyo tukafanya uteuzi kutegemeana na mtu anatoa nini mwanzo na anawekeza kitu gani. Maana mtu anaweza akatoa kikubwa mwanzo, anaweza akakwambia nitatoa milioni 5, lakini nawekeza milioni 2. Nasema wewe sio mwekezaji mzuri, tunataka wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, Bawe uwekezaji wa milioni 30, lakini upo uwekezaji wa dola milioni 80 katika kisiwa cha Kwale. Jumla ya uwekezaji huu wote kwa visiwa vyote hivi 10 ni zaidi ya dola milioni 440. Huu ndio uwekezaji tunaotaka. Hawa ndio watakaoweza kuvuta watalii. Mtu hawezi kuweka milioni 80 alafu asilete watalii, anajua yeye atawapata wapi. Kwa hivyo lengo letu ilikuwa ni kuendeleza utalii kwa kutumia visiwa tulivyokuwa navyo, lakini wakati huo huo serikali ipate pato zuri, na wakati huo huo tuhakikishe kwamba kama kulikuwa kuna raia wa Zanzibar wanatumia visiwa vile, basi zipatikane fedha za kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi. Wapi watafanya shughuli zao za uvuvi, lakini kuna maeneo mengine yalikuwa yana shughuli nyingine mbalimbali, tuweze nazo kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika na visiwa vyao hivi na shughuli wanazozifanya haziondoki kwa sababu tu visiwa vimekodishwa. Kwa hivyo haya yote yanayosemwa katika mitandao ni upotoshaji. Upotoshaji wenye lengo la kuonyesha kwamba serikali inauza visiwa. Hatuuzi, tunakodisha, na wala hatukuanza sisi. Sisi tunakodisha kwa utaratibu mzuri zaidi kuliko ulivyokuwepo. Kwa hivyo haya maneno yanayosemwa na wengine wanafika mbali zaidi, wanasema tunataka kuvitoa visiwa hivi kwa watu waje kututawala tena.
Maneno gani? Nitakupeni hii orodha, mtaona walioomba hivi visiwa. Makampuni makubwa ya nje, Europe, Marekani, Arabuni. Hatumkatai mtu sisi kwa kabila lake. Sisi tunataka uwekezaji, tunataka mtu atakayeleta watalii, tunataka mtu atakayepatia serikali kodi. Hao ndio tunawataka. Kwa hivyo ndugu zangu, propaganda zinazoendelea sasa, na hili linarejewa, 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 lionekane ndio ukweli. Nataka kuchukua fursa hii kusema serikali hii ina lengo zuri, ina dhamira njema. Tutahakikisha kwamba visiwa vinavyotuzunguka ni kwa maslahi ya Wazanzibari. Serikali itapata, wananchi wanaofanya shughuli zao kule wasiwe na wasiwasi. Tutawatengenezea mazingira mazuri zaidi kuliko waliokuwa nayo sasa hivi. Lakini kikubwa kuliko yote ni kwamba tutakuwa tuna uwekezaji wa kutosha, uwekezaji wa kikweli, sio uwekezaji mdogo mdogo. Visiwa viwili hivi vya Pamunda, kuna Pamunda A na Pamunda B. Mwekezaji ametanguliza dola milioni 3 3 kila kisiwa. Tunapata dola milioni 6 kwa mpigo. Tutashindwa kuwahudumia wale wavuvi waliokuwa wanatumia vile visiwa ba? Hiyo ndio dhamira, hilo ndio lengo. Na kwa kweli lazima niseme kwamba yanayosemwa yote dhidi ya ukodeshaji wa visiwa hivi ni propaganda za kutaka kuonyesha kwamba serikali hii haina dhamira njema. Nachukua fursa hii leo kuwaambia wananchi wa Zanzibar, serikali yangu ina dhamira njema, serikali yangu inapanga mipango mizuri kwa ajili ya kuwahudumia wananchi katika maeneo yale, lakini wakati huo huo tuweze kuupata uwekezaji wa maana. Nataka nikwambieni jambo moja. Duniani hakuna nchi iliyojengwa kwa pesa zao wenyewe za ndani bila fedha za nje, isipokuwa nchi ambazo zina rasilimali kama vile mafuta. Ukiwa na mafuta unaweza ukaijenga nchi yako na gesi kama walivyofanya Saudi Arabia na Omani na Kuwait na wapi, wana mafuta yao. Sisi tunahitaji mtaji kutoka nje, na mtaji lazima tuuvute namna hii. Rasilimali tulizokuwa nazo tuzitangaze kwa wawekezaji ili waje walete fedha za kuwekeza, lakini ziwe fedha za maana. Asije mtu na dola 500,000 akasema yeye mwekezaji. Tunataka kama hivi dola milioni 80, dola milioni 30. Huu ndio uwekezaji. Kwa hivyo ndugu zangu, hili nilisema leo niliweke sawa, kwa sababu lina maneno mengi yanayozunguka eneo hili ambayo si sahihi. Hakuna aliyependelewa wala hakuna aliyepewa kwa udugu na ujamaa. Kama nilivyosema, nitatoa hii, mtaona majina ya kampuni yapo, kiwango watakachowekeza kipo, na kiwango walichotanguliza kipo hapa, yote yako wazi kabisa. Lakini visiwa hivi vingi ambavyo vilishakodishwa siku za nyuma, kama nilivyosema, Mnemba, Bawe, Prison Island, Chapwani, vingi vilikuwa havijaleta tija kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila sababu ya kufanya maamuzi haya mapya. Hili la kwanza. Eneo la pili ni Mji Mkongwe. Nalo limekuwa likipoteshwa mno kwa nia ambayo sio njema. Mimi naweza kusema kwa nia ambayo sio njema ya kuupotesha umma tuonekane kama serikali tunafanya kitu kibaya. Lakini nataka niwaulize Wazanzibari kupitia kwenu ndugu waandishi wa habari, kama urithi wetu sisi Wazanzibari ni Mji Mkongwe, tukiuacha kama ulivyo vile, utafika miaka 100 ijayo? Hauwezi kufika. Na hakuna wala tusiingize katika vichwa vyetu kwamba labda inawezekana. Haiwezekani. Na dalili nzuri ni kuanza kuporomoka kwa majumba kila siku. Kama Beti la Ajaibu imeshaanguka, bado tunajiuliza. Kama People's Palace sasa hivi inashikiliwa kwa miti, bado tunajiuliza. Ndugu zangu, narudia kusema Urithi wa Wazanzibari ni Mji Mkongwe. Tusipochukua hatua sasa, vizazi vinavyokuja hakutokuwa na Mji Mkongwe. Ndio sababu tumechukua uamuzi. Uamuzi gani? Kuna mambo mawili tungeweza kufanya. La kwanza, tungeweza kusema serikali itautengeneza Mji Mkongwe, majumba yote ya Mji Mkongwe ili yaweze kubaki kuwa salama kwa miaka mingi ijayo. Lakini uwezo huo hatuna, na ndio maana mpaka ikafikia hali majumba kama Beti la Ajabu linaanguka kwa sababu uwezo wa serikali ni mdogo. Tufanyeje? Tukasema turuhusu watu ambao wana uwezo wafanye mambo kama tulivyofanya kwenye visiwa. Kwanza watuambie watatoa kiasi gani mbele. Hizo pesa zinazotolewa mwanzo zina lengo ya kuwahudumia wale ambao wanakaa pale. Tukipata fedha kwenye jengo ambalo kuna watu tayari, wale watu lazima tuwahamishie sehemu mpaka jengo litengenezwe. Lakini pili, huyo anayechukua jengo ana uwezo gani wa kulitengeneza? Maana usichukue jengo alafu likawa bado bovu, sio dhamira yetu. Dhamira yetu ni majengo ya Mji Mkongwe yatengenezwe ili miaka 100 baadaye tuwe tunao Mji Mkongwe. Sasa kuna watu nimewasikia huko wanasema Mji Mkongwe wala sio wetu, urithi huu sio wetu, wa UNESCO. Kwa taarifa ya Wazanzibari wote, UNESCO haitoi fedha za kuutengeneza, ndio maana majengo yanaanguka. Zingekuwepo hizo fedha, kusingekuwa na jengo lililoanguka, tungetengeneza. UNESCO wanakupa hadhi ya kwamba huu ni urithi wa dunia. Ukipata hiyo hadhi, watalii, watu wengi duniani wanataka kuja kuona kukoje huko. Kwa hiyo ile hadhi tunaihitaji, ndio maana tunafanya kazi na UNESCO. Lakini UNESCO hawatoi fedha. Ndio maana tukasema sasa tuwaruhusu watu wenye uwezo watengeneze yale majumba. Wako watu wamejitokeza, orodha yao nayo hapa na yenyewe itatolewa, kwa sababu hatuna la kuficha, tuko wazi kabisa. Kwa utaratibu ule ule, la kwanza utatoa pesa ngapi mbele ili zitusaidie kuwahudumia wanaokaa. La pili, una uwezo kiasi gani wa kulitengeneza hilo jengo. Na la tatu, utatulipa kodi, na kodi tutakayoiweka ni kubwa kuliko ile kodi ambayo ilikuwepo siku za nyuma. Watu wamejitokeza, wameyaomba haya majengo, tumewapa na tunataka wayaboreshe, wayatengeneze ili urithi huu uendelee kubaki milele na milele. Yuko bwana mmoja anasema kwamba mimi nimempa mmoja katika hawa wawekezaji jumba moja pale ili anipe kiwanja. Yuko hapa katika orodha hii. Huyu bwana anaitwa Hussein Sadik, nadhani Muzamili huyu. Kalipia jengo hilo analolitaka dola 250,000. Na yeye atalitengeneza kuifanya hoteli yake ile ya Tembo jirani, kuongeza kupanua ile hoteli ya Tembo iwe na wingi nyingine. Lakini niulize, majengo ya Mji Mkongwe tumeanza kutoa sisi serikali ya awamu ya 8? Hayati, hoteli ya Hayati imetolewa na serikali ya awamu ya 8? Hoteli ya Serena imetolewa na nani? Hoteli ya Double Tree. Haya majengo yalikuwa yanatolewa siku nyingi na faida yake tumeiona. Yametengenezwa, yatadumu. Kwa hivyo nataka niwaambie, swala la kusema kwamba mimi nimepanga watu niwape majengo haya si kweli. Wameomba, tumewashindanisha, walotoa fedha nyingi ndio waliopata. Orodha ipo, maelezo yote yapo. Mtu ambaye anataka kubadilishana naye kiwanja hatolipa, kalipa. Lakini niliweke sawa tu hili swala la kiwanja. Kwanza hicho kiwanja anachosema cha kwangu hapo Maisara si cha kwangu. Hilo eneo la Mzee Mwinyi, kajenga mwenyewe nyumba yake pale. Kuna kiwanja hicho kinachoitwa cha Maparisi hapo nyuma. Kama mwenye mali hiyo anataka kuuza ni hiari yake, wala hakatazwi kuuza, wala hakuna mtu anayekatazwa kununua.
Tunapokuwa jirani yake akisema nyinyi jirani zangu, kuna kitu hapa ninauza, tunakitaka tutanunua, tuna haki hiyo. Kwa hivyo yasichanganywe maneno kutengeneza sumu. Kama mzee hukunitaka toka mwanzo, ndo hukunitaka, lakini usiseme uongo. Na mtoaji ni Mungu. Binadamu inakuwa sababu tu, mtoaji ni Mungu. Na nchi hii ya demokrasia, nchi ya demokrasia inataka tukishafanya maamuzi usubiri uchaguzi mwingine. Maana demokrasia ndo maana yake. Mie wakati nagombea, nitakumbuka nyie, mimi nashukuru sana chama changu kina demokrasia ya kutosha kabisa. Tulikuwa watu sijui 42, sijui watu wangapi. Tukachujwa. Awamu ya kwanza tukachujwa na kamati maalum hapa, tukatoka watano. Awamu ya pili tukachujwa na kamati kuu, tukatoka watatu. Awamu ya tatu tukachujwa na halmashauri kuu, nikapatikana mimi. Hiyo ina maana gani? Ina maana sio watu wote walionitaka, haiwezekani ukatakiwa na watu wote. Lakini tukishamaliza utaratibu wetu wa mchujo wa kidemokrasia, tulieni basi tufanye kazi, subirini uchaguzi ujao. Watoto wa mjini wanasema kama nilikugaragaza kipindi kilichopita, nitashindwa tena kufanya hayo. Siwe na haraka, tufuate demokrasia. Alafu yuko mzee mmoja anasema sifa za uongozi ni hizi ambazo anazo yeye. Shagombea mara 20 kidogo. Kama unaziona sifa ulizokuwa nazo wewe, wenzako hawazioni. Tulia. Kitaka tena njoo 2025. Sio wakati wa kupiga kelele huu. Sasa hivi tuachieni tufanye kazi za wananchi. Kwa hivyo ndugu zangu kwenye Mji Mkongwe, orodha ipo. Wizara ya Utalii wana orodha ya watu wote walioomba, wakashindanishwa, wakapewa wale ambao tunahisi moja, wametoa fedha nyingi zaidi, pili, watawekeza vizuri zaidi, wana uwezo wa kuwekeza katika majengo yale. Na kama ilivyo kwa visiwa, serikali ya awamu ya 8 sio iliyoanza. Sasa mimi nashangaa sana kama serikali zilizopita nazo zilitoa hivi visiwa kwa baadhi ya watu, mbona haya hayakuwepo? Yanaonekana leo tu. Ndio maana ninarudi kule, kumbe tatizo sio visiwa wala sio majengo ya Mji Mkongwe. Tatizo hukunitaka. Tatizo hapa ni chuki. Ninasema nchi ya demokrasia inataka utulivu. Mimi nilipata 70% na kitu katika uchaguzi huu. 76. Ina maana wapo watu hawakunichagua, lakini ndio demokrasia. Unawapa walio wengi kwanza, wengine subirini uchaguzi ujao. Hayo ndio ambayo nilitaka niyasema leo kuhusu maneno haya ya upotoshwaji yanayosemwa kuhusu visiwa na kuhusu Mji Mkongwe kila siku ya Mungu. La tatu, viwanja vya michezo. Ninaambiwa kwamba mimi ninavichukua viwanja vya michezo vyote nawapa wafanyabiashara. Nasema hivi, nilisema siku za nyuma, narudia. Viwanja tunavyohitaji hapa Zanzibar ni viwanja vya kisasa, viwanja vilivyojengwa kisasa, viwanja vyenye taa, viwanja ambavyo vina sura ya ile kama academies zile. Sio viwanja hivi ambavyo havina majani. Leo mvua zikinyesha watu hawachezi mpaka mvua zikatike, viwanja vikauke. Hiyo ndio hali ilivyo kote hapa Zanzibar. Basi imetosha. Lakini turudi kwenye matumizi ambayo tunataka kuyatumia, kwa hivyo ambavyo tungependa tuvitumie kibiashara. Kuna kiwanja cha Malindi mathalan. Ndugu zangu, leo hapa Zanzibar sehemu kubwa ya biashara kuliko kote, yani mji wa Zanzibar huu, ile city center ni Darajani. Darajani hakuna parking.
Mnakuwaje na city center yenye marikiti pale, yenye maduka yanayokuja chungu nzima hayo, yenye maduka mji mkongwe wote, hakuna parking? Tumefanya utaratibu wa kuona ni kwa jinsi gani tutaweza kupata maegesho mazuri, vituo vya mabasi. Leo mji mzima huu anakuja hospitali ya Mnazi Mmoja hapo kutizama wagonjwa. Mabasi hayana pa kushusha watu, hayana pa kupakia watu, tunapakia barabarani, watu wanapaki barabarani. Tutakwenda hivyo mpaka lini? Lazima kuwe kuna mipango miji. Tukasema tubadilishe baadhi ya maeneo yawe vituo na parking. Tukasema tufanye hivyo kwa eneo la Malindi. Malindi wao tutawapeleka wapi? Tutawapeleka Matumbaku. Bahati nzuri ZSSF wameshapata mtu ambaye amechora, wameshapata contractor atakayejenga viwanja vya kisasa kabisa. Project itaanza muda si mrefu ujao. Wamenihakikishia kwamba wameshai award mpaka kwa contractor. Pale Malindi, hebu tubadilishe sasa, tuweke sehemu za kupaki, tuweke sehemu za vituo vya kisasa, tuweke mambo mapya katika mji wetu. Mji huu utapojengwa, marikiti ile itatengenezwa. Maduka yanakuja mengi hapa darajani. Lazima tuhakikishe kwamba tuna maeneo mazuri ya kuegesha gari, tuna maeneo mazuri ya vituo vya mabasi vya kisasa. Maana itafika wakati huku Mji Mkongwe hatutaki magari yote yawe yanakwenda Mji Mkongwe. Zile nyumba mbovu yakiendelea kuingia magari kwa wingi unaoingia sasa hivi zinazidi kuharibika. Lakini ili uzuie magari, si lazima uwape sehemu ya kuacha magari yao wapande huo usafiri mwingine. Hiyo ndio mipango yetu. Nia na dhamira ni njema. Wakaja wakazungumza kuhusu Kizingo. Sema Kizingo watu wanacheza michezo yao, mnaenda kuondoa, mnawapa wawekezaji. La hasha. Tumesema mwekezaji atakaa sehemu moja na sehemu nyingine nyingi itakayobaki yote itakuwa na michezo, tena viwanja vya kisasa, sio hivyo vilivyo sasa hivi hapo. Hebu pita sasa hivi utizame vile viwanja. Si viwanja. Tunataka viwanja vya kisasa. Kwa hivyo wanapotosha kwa makusudi. Lengo letu na dhamira yetu ni kupata uwekezaji, lakini wakati huo huo wale wanaotumia maeneo hayo sasa tuweze kufanya mazingira yao yawe mazuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Eneo la nne, wanazungumzia miradi ya ujenzi. Na maneno ninayoyasikia wanasema tunatoa bila ya tenda, wanasema tunatoa kwa marafiki zetu na jamaa zetu, wanasema sijui kuna mhindi mmoja kapewa kila sehemu kahodhi. Narudia, miradi ya COVID ilikuwa ina sekta nne: elimu, afya, maji, umeme. Na sekta ya tano ilikuwa ni mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Sekta zote hizi zimetoa tenda. Waandishi wa habari mpo, nendeni kaulizeni katika sekta zote hizi. Wizara ya Elimu haikutoa tenda? Wametoa watu tenda, watu wameomba, aliyepata kachaguliwa. Tena tumeweka kipaumbele kwa wakandarasi wazawa, na lengo letu ilikuwa ni fedha zile zizunguke ndani. Pale ambapo haikuwezekana kumpa mzawa kwa sababu ya ukubwa wa kazi, wamepewa wengine. Lakini waulizeni kampuni za ujenzi za Zanzibar, karibu zote sasa hivi ziko kazini. Wanajenga skuli, wanajenga vituo, wanajenga hospitali za wilaya, wanajenga miradi ya maji. Ndio ukweli huo. Kwa hivyo kila siku kuwa mitandaoni mnasema uongo kwamba hatukutoa tenda, ni uongo. Tenda zimetolewa, watu wameomba, watu wamepewa, watu wako kazini. Nakumbuka mimi kuna tenda ambazo zilikuwa watu wote walioomba zimevuka kile kiwango cha fedha ambacho tunacho. Tukafanya maamuzi, tukasema miradi hiyo sasa wapeni vikosi vya SMZ. Kwa hivyo leo ukiona KMKM wako kazini, JKU wako kazini, Volunteer wako kazini, ni kwa sababu tumeona tungeshindwa. Kuna madarasa watu walitaka pesa nyingi mno kuliko uwezo wetu, tukawapa hawa na yanajengwa kwa kiwango kizuri. Na kama nilivyosema, mwezi huu nitaanza hizo ziara Tutaenda kuangalia, mtaona nyinyi wenyewe. Watu wamefanya kazi nzuri, lakini bahati mbaya sana kinachosemwa katika mitandao ni kwamba hatukutoa tenda. Si kweli hata kidogo. Lakini nataka niwaelimishe kwamba baadhi ya miradi si ya serikali, tumeingia ubia. Ipi? Masoko. Soko la Mwanakwerekwe, soko la Jumbi, soko la Chuini na sasa hivi tunazungumzia la Mombasa. Ni masoko ambayo tumetaka sisi tuingie ubia na private sector na sekta binafsi. Manispaa itatoa ardhi, sekta binafsi watajenga ili wananchi wetu wapate masoko makubwa zaidi, mazuri zaidi. Sasa katika hali kama hiyo, huwezi wewe serikali ndio ukafanya tenda, maana fedha si zako. Yule uliyempa hiyo kazi ana hiari yake, kama atampa jamaa yake hiari yake, kama yeye atafanya tenda, wala si hatutaki kujua kashindanisha nani. Sisi tunataka mwisho wa siku, maadamu tumekubaliana asilimia 75 zako, 25 za manispaa, sisi tupate asilimia yetu. Kwa leo kuniambia Mwanakwerekwe hakujafanywa tenda, ni kweli hakujafanywa tenda, au kama kafanya anajua mwenyewe, si pesa za serikali. Sasa watu wanatoka mapovu kwamba Jumbi hakujengeki. Wewe bwana, watu siku hizi wanajenga kwenye maji, itakuwa kwenye jaa. Kilicho hapa ni kitu kimoja. Hawa waliopewa tenda, maana waliopewa kazi hii, ubia huu walioingia na manispaa ni watu wenye uwezo? Ndio cha kujiuliza. Manispaa wameingia ubia na watu kujenga hayo masoko kwa ubia kati ya hao wafanyabiashara na manispaa. Ukweli ni kwamba mpaka leo Chuini hatujaona ujenzi. Inaonyesha wazi huyo aliopewa pale Chuini hana uwezo. Wa Mwanakwerekwe na Jumbi wanasuasua. Kwa hivyo nimewaambia kwenye ziara yangu hii, nikikuta kwamba kweli hawana uwezo, tunawafukuza, tunaleta wengine, au serikali itachukua kuyajenga. Lakini kusema kwamba masoko hayo hayakufanyiwa tenda, hayawezi kufanyiwa tenda kwa sababu sio pesa za serikali. Au kusema masoko hayo hayajengeki kwa sababu kulikuwa kuna jaa, si kweli. Siku hizi unajenga kwenye chochote kile, unajenga. Kuna utaalamu, kuna teknolojia ya kutosha. Na wataona, kwa sababu masoko hayo manne niliyoyataja yatajengwa, aidha kwa pesa za sekta binafsi au kwa za serikali, lakini tutayajenga. Na kwenye ziara yangu hii nikikuta watu wanasuasua, kazi ni moja tu, unatupisha, tunaingia wenyewe kufanya kazi tulioahidi wananchi basi. Lakini maneno haya yanayosemwa si sahihi, ni uongo. Wanazungumzia mradi wa Darajani. Mradi wa Darajani amepata huyo mwekezaji kwa makubaliano yake yeye na Chama cha Mapinduzi. Eneo lile ni la chama kwa upande mmoja pale mbele ya Kiswandui. Mbele kule kuelekea kwenye barabara ya Mchangani ni eneo la manispaa. Wameingia naye mikataba, yule bwana atajenga, tenda atafanya mwenyewe. Sema sehemu zote kapewa mtu mmoja, tena nilompa mimi. Walofanya mikataba na hao watu ni manispaa wenyewe. Na ndio maana sasa hivi mnaona kuna kusuasua. Maana ningekuwa mimi, kitu cha kwanza ningemwambia mtu nionyeshe uwezo wako. Lakini nakwenda huko. Na nimeshawaambia kama hakuna kazi ya maana hatuwezi kukubali. Eneo la tano, swala la uwanja wa ndege Terminal 3. Nasikia kuna mjadala sasa hivi wa kuhoji kuhusu Dinata. Kwa nini kapewa Dinata? Taratibu gani ulifuatwa kuhusu Dinata? Kwa nini wasiwe wazawa? Nasema tena jamani, Zanzibar tunategemea utalii sana ndio sekta mama, na mtalii kituo cha kwanza kuingia katika nchi ni uwanja wa ndege. Mambo yakiharibika uwanja wa ndege, watu hawarudi. Kwa hiyo tunataka kampuni yenye uwezo mkubwa kuendesha uwanja wa ndege. Leo tumetumia pesa nyingi sana kujenga Terminal 3. Zaidi ya dola milioni 120 zimetumika kujenga Terminal 3. Sasa huduma zikiwa zile zile, ndio tumefanya nini? Hakuna asiyejua huduma za sasa hivi za uwanja wa ndege wa Zanzibar. Kila mtu analalamika. Na si huduma tu, hata kipato cha serikali ni kidogo sana. Tukasema tutafute kampuni zenye uzoefu, kampuni kubwa. Wanasema kapewa bila tenda, si kweli. Yamekuja makampuni hapa. Oman Airports Authority walikuja, Dnata walikuja, kuna kampuni ya Uturuki inaitwa Chelebi walikuja, kuna kampuni ya Italy wanaitwa Vinci walikuja. Tukawapeleka kwenye Government Negotiating Team, timu ya majadiliano ya serikali, kazungumzeni nao hawa, mtupe kampuni iliyokuwa bora. Wakafanya mazungumzo miezi, wakarudi kwetu wakasema Dnata ndio bora, moja itatupa zaidi. Sasa hivi wanaofanya handling pale airport wanatoa 8%, Dnata watatoa 12%. Lakini Dnata nani asowajua? Kama mtu umewahi kusafiri ukapita airport ya Dubai, unajua kama hawa watu wanaijua kazi yao. Na hawako Dubai tu, wako nchi kadhaa wanafanya kazi. Ndio tunaotaka sisi hapa Zanzibar. Tunataka Terminal 3 iwe na huduma za kisasa. Sasa yako maneno chungu nzima. Nawaambia wanaosema wao ndio wenye interest. Kwa nini asipewe fulani? Kwa nini asipewe fulani? Hapana. Tuangalie maslahi ya nchi kwanza. Hao rafiki zenu wenye kampuni hizi ndogo hawawezi kuendesha kama watakavyoweza kuendesha Dnata. Dnata wana uzoefu wa kutosha. Hakuna airport yenye ndege nyingi kama Dubai Airport. Kama wanaweza kuiendesha Dubai Airport, watashindwa kuendesha Terminal 3 hapa? Kwa hiyo taratibu za tenda zilifuatwa na taratibu nyingine zilizofuata kupata kibali, leseni zilifuatwa. Sasa kuna maneno ambayo sijui sababu yake nini. Wanasema kwa nini usiwape wazawa? Sisi tukienda kwao tutapewa kazi. Kweli hilo ndo la kuuliza? Wewe utoe kampuni yako hapa ya Zanzibar uipeleke Dubai. Kwa nini sisi za Dubai tunazipa kazi? Wana uzoefu, wana ujuzi, wana uwezo. Ndio sababu sisi tujifunze kutoka kwao. Baada ya miaka kadhaa tushajua wataondoka, tutaendeleza kampuni zetu wenyewe, lakini sio sasa. Sasa hivi kuna kila sababu ya kutuonyesha hatuwezi kwa sababu ya huduma zinazotolewa. Eneo la sita ni masuala ya wanasema tunaingiza biashara serikalini. Nilisema siku nyingi na narudia kusema, nchi inajengwa kwa aina tatu, kwa fedha za aina tatu. Unajenga kwa fedha zako mwenyewe za bajeti za serikali, unajenga kwa fedha za washirika wa maendeleo ambao hao tunawaita washirika kwa sababu ni watu wanaotoa misaada, lakini unajenga nchi kwa sekta binafsi. Sasa leo sisi tunajijua uchumi wetu hapa Zanzibar. Tuna uhakika fedha za serikali peke yake hazitupeleki, hazitufikishi tunapotaka kwenda. Washirika wetu wa maendeleo tunawajua. Kuna wakati wanakusaidieni, kuna wakati wanakataa kukusaidieni wakitoa sababu mbalimbali. Mambo mengine, wakati mwingine wanasema demokrasia hakuna, haki za binadamu, mara hivi mara vile. Wakitaka wanakupeni, wasipotaka wanazuia. Kuna wakati wanatoa ahadi za kukupeni na pesa hazitoki. Kwa hiyo watatu ni sekta binafsi. Sisi tumeamua tutafanya kazi na sekta binafsi. Sasa leo huo umejifungia, hutaki kukutana nao, itakuwaje? Ndio maana kila siku ya Mungu mnaniona katika vyombo vya habari, aidha nakutana na watu wa washirika wa maendeleo, iwe UN, iwe mabenki, iwe sijui mabalozi hawa, au nakutana na wafanyabiashara, wawekezaji. Hatujaingiza serikali kwenye biashara, tunawavuta sekta binafsi tushirikiane nao katika kujenga nchi. Sasa haya mambo mengine haya yanayosemwa, kwa kweli unaona kabisa chuki hii, na chuki inamuumiza mwenyewe mwenye chuki, sio mie. Maana huko utakuwa huli hulali kwa chuki zako. Sekta binafsi bado tutaipa kipaumbele katika kuijenga nchi yetu, kwa sababu serikali haijakuwa na uwezo bado. Siku tutakapotoa gesi yetu hapa na mafuta yetu hapa, tutakuwa hatuna haja ya sekta binafsi, kwa sababu mapesa ya rasilimali hizo tutakuwa nazo. Tutajenga airport zetu, tutajenga bandari zetu, tutajenga mabarabara yetu. Hiyo inanileta sasa katika eneo la miundombinu. Kuna makelele mengi sana kuhusu ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Tumetoa barabara za vijijini kwa sekta binafsi kujenga kilomita 273. Kama kawaida, wasemaji hawakuacha. Wanatu criticize. Moja, wanasema mbona bei ndogo sana. Pili, wanasema tenda mbona hatukuisikia. Nataka niwaambie tena, sisi bei ikiwa ndogo ndio bora kwetu, lakini tuna wajibu wa kuhakikisha kiwango kinakuwa kinachotakiwa. Tumewatuma watu, wamepitia jinsi wanavyojenga, wamekwenda kutizama barabara zilipojengwa, wametuhakikishia viwango vyao ni vizuri. Hii ni utaratibu mwingine wa ushirikiano na sekta binafsi, tunaita EPC plus finance. Engineering, Procurement, Construction plus finance. Yaani mtu ana design yeye, anajenga yeye, na fedha analeta yeye kwa mkopo. Sasa mtu anayekuletea fedha kwa mkopo huwezi kuanzisha tenda tena, maana zile fedha sio zako, zake yeye. Wewe unachofanya ni nini? Ni kukubaliana ile design yake na gharama za ujenzi zinaendana na uhalisia, asije akakuongezea. Sasa watu wanalalamika, mbona kidogo? Si ndio vizuri ikiwa gharama kidogo? Upande wa pili unatizama ule mkopo wake, masharti yake hayakuumizi. Tunalinganisha na mikopo mingine. Ukiona masharti yake ni mazuri, kipindi cha mkopo cha muda mrefu, riba ndogo, anakupa muda kabla hujaanza kulipa, kuna ubaya gani? Kwa hiyo tumekubali watatujengea barabara kilomita 273 za barabara za vijijini ambazo ndio kero kubwa ya wananchi kila unapokwenda. Hili nalo linataka kutiwatiwa maneno liharibiwe. Si kweli kama hapa kuna upendeleo wa aina yoyote. Na sasa hivi tunazungumza kuhusu barabara za ndani za mjini. Maana tukishajenga za vijijini, za mjini zikawa mbovu nazo haina maana. Tunataka na za mjini. Tuko kwenye mazungumzo. Hivi karibuni tutakamilisha mazungumzo. Mazungumzo yanafanywa na nani? Government Negotiating Team. Timu ya majadiliano ya serikali. Ndani yake kuna makatibu wakuu, mwanasheria mkuu wa serikali na wale wenye sekta zao. Kama ni barabara, Wizara ya Ujenzi wanakuwepo pale, wataalamu wao. Tuweze kupata mradi utakaojenga barabara za mjini. Sasa hivi hapa mjini kushakuwa shida, barabara mbovu kila sehemu, hakuna njia za kutembea kwa miguu, hakuna njia za baiskeli, hakuna madaraja. Tunataka flyovers, wakati umefika. Kwerekwe pale na Amani, flyovers, wakati ndio huu. Lakini wakiona tunaelekea huko wanaanza maneno. Lengo lao ni nini? Kuturudisha nyuma. Leo nawaambia hapa, sirudi nyuma hata hatua moja. Hakuna nchi duniani iliyojengwa ikawa tajiri ikiwa na miundombinu mibovu. Kwa hivyo priority ya serikali hii ni miundombinu. Barabara za mijini, barabara za vijijini, Airport ya Zanzibar na Pemba, Unguja na Pemba, bandari. Hivyo ndivyo vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8. Na vyote tutavijenga. Tutajenga kwa mikopo, tutajenga kwa fedha za serikali, tutajenga kwa kushirikiana na private sector. Sasa yanayosemwa yasemwe, lakini ukweli ndio huu. Leo tukiwa tuna barabara mpya za mjini na barabara mpya za vijijini na bandari itakayoendeshwa kisasa na airport yenye waendeshaji wa kimataifa, kuna watu wanaogopa mafanikio haya, watakosa maneno ya kusema. Ndio wameanza sasa. Lakini narudia kusema, mimi sitorudi nyuma hatua hata moja. Wacha waseme, lakini sisi tutaendelea na nitapata nafasi ya kutoa ufafanuzi. Maana nilikuwa nasema kwa nini tuwajibu hawa, lakini wamejipanga kuwa wanasema mara kwa mara mara kwa mara ili ionekane ndio ukweli. Leo nimesema niyaseme haya kuweka rekodi sawa sawa. Yanayosemwa yote uzushi kwa nia mbaya kabisa. Nimalizie hili la saba, na hili nilitaja kidogo pale, demokrasia. Wako watu wanasema kwamba nalitafakari sana hili kwa sababu kuna mtu anathubutu kusema kwamba utakuwa rais wa kipindi kimoja kwa sababu yeye hanitaki. Mimi namwambia tena, demokrasia ya chama changu ni nzuri sana. Hakuna chama hapa Tanzania ambacho kina demokrasia kama CCM. Tunashindana sisi, hatupeani. Tunashindana na tunachujwa kweli kweli, kama nilivyokuambieni, si kwa awamu moja, awamu tatu za mchujo. Lakini ndani ya chama tunaendeshwa na vitu vitatu. Tuna katiba ya chama, tuna kanuni za chama na tuna utamaduni wetu ndani ya chama. Yako mambo hayajaandikwa kwenye katiba wala kanuni, lakini ni utamaduni. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi huwa wanapewa vipindi viwili. Anasema, angalieni Mzee Idris Abdul Wakil. Mzee Idris Abdul Wakil hakushindwa, hakupigiwa kura, aliamua mwenyewe akasema mimi afya yangu hairuhusu. Rudini kwenye historia mtizame. Sasa ndugu yangu, kama wewe hunitaki kiasi hicho, subiri basi, subiri, usiwe na haraka. Ninachoweza kusema mimi hapa ni kwamba mimi mkataba wangu na Wazanzibari ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi. Haya tunajaribu kuyafanya, nataka kujibu yale ambayo tuliyaeleza katika ilani ya chama cha uchaguzi. Ilani ya uchaguzi. Tulisemaje? Tulisema tutajenga miundombinu, ndio hii tunaohangaika nayo. Tulisema wafanya biashara tutawapa mazingira mazuri ya kufanyia biashara, ndio haya tunaohangaika nayo. Sasa wachieni wananchi waamue. Wachieni wananchi waamue. Na tukiyatekeleza haya, na Mwenyezi Mungu atatusaidia tutayatekeleza haya, kutakuwa hakuna hoja tena. Ndicho wanachowasiwasi wanahangaika nacho. Lakini niwarudishe kwenye dini. Dini yetu inasema Mwenyezi Mungu ndo mtoaji. Au nikupeni aya kidogo? Nataka nikupeni aya. Aya ya 26 ya Surati Al-Imran inasema, Kulillahumma malikal mulk tutil mulka man yasha tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tutil mulka man tasha, anampa ufalme amtakaye. Msihangaike jamani, msitokwe povu. Wako watu wametoa kwenye mitandao baada ya maneno yale, sema unajua bwana, kuna sifa tatu tu za urais, hii na hii na hii ambazo ninazomie, unaziona peke yako. Sana sana nenda kavae suti, jitizame kwenye kioo, sema mimi ndo ninafaa. Atosha, usipige kelele. Kwa hivyo ndugu zangu, nimevumilia sana, nikasema leo niseme kidogo. Bado dhamira yangu ni ile ile, bado nia yangu ni kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bado ninasema makelele haya nayajua sababu zake. Wako wengi wamesema kwamba husda, hasad waliokuwa nayo binadamu haielekezwi pale ambapo hakuna mafanikio. Ukiona watu wameshughulika sana, ujue kuna kitu wanakiogopa, mafanikio yetu. Ndio maana wanahangaika kiasi hichi. Kwa hivyo, ndugu waandishi wa habari, leo nimechukua muda huu kuweka mambo sawa. Sasa na nyinyi kama mna maswali mnakaribishwa, maana na nyinyi ni sehemu ya mazungumzo kwenye mitandao. Asanteni kwa kunisikiliza.